بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Leo tarehe 8 au 9 ya mwezi wa Dhulqaada mwaka 1441 Hijria, sawa na tarehe 30 ya mwezi wa Juni mwaka 2020 Miladia. Tunaendelea na risala hii inayozungumzia mahusiano ya ndoa baina ya mume na mke. Jana tulielezea zile sampuli za wanaume, ambapo jana tulielezea yule mwanamume mwenye kuacha nyumba yake akawa yuko nje usiku, yuko nje na wenzake, aidha ni kula miraa na kuvuta sigara na kuangalia mipira, akimwacha mke wake nyumbani peke yake anamsubiri. Kadhalika yule mwenye safari nyingi, yule mwenye kusafiri sana na kumwacha mke wake nyumbani. Na pia mfanye biashara ambaye anafanya biashara mchana na usiku anakuwa amechoka, analala kama mzoga bila kutekeleza haki za mke wake pale nyumbani. Kadhalika mtu wa tano tulimuelezea jana, mwanamume wa tano, almukhallitu, yule mwenye kuchanganya baina ya haki za wazazi na haki za mke, yule anayemlazimisha mke kuwahudumia wazazi wake, yule mume pale nyumbani anayemlazimisha mke kuwahudumia wazazi wake pale nyumbani. Jana tulielezea kwa kirefu kosa hilo la baadhi ya waume hao. Leo arrajulu sadis, mwanamume wa sita, addaiya, ni mlinganizi. Addaiya, mlinganizi, mwenye kulingania, mwenye kufanya dawa. Huwa daiyatu ila Allah alladhi yajubu albilada tulan wa arda, ni mlinganizi mwenye kulingania kwa Allah ambaye anasafiri katika nchi kwa urefu na kwa mapana. Fi muhadharatin wa durusin, katika mihadhara mbalimbali na durusi mbalimbali anazofanya huko. Waqad yamtaddu dhalika ila baramija wa mawaida maa alqanawati alfadaiya, na huenda likaendelea hilo mpaka akapata vipindi na ahadi katika channel zile za kwenye matelevision na kutoa mihadhara yake humo. Wa idha jaat alfursatu lidukhulihi almanzil, ikija nafasi ya kuingia kwake nyumbani, inshaghala ma'a shabakati alankabutiya alinternet, hushughulika na mambo ya internet. Baada ya kwenda kwenye dawa zake na kufanya mihadhara huko na durus, halafu akirudi nyumbani, inshaghala ma'a shabakati alankabutiya alinternet, hushughulika na internet na mke wake yuko pale hana habari naye. Wa kitabati albuhuth, na hushughulika na kuandika bahthi, anafanya research labda za masail mbalimbali, wataalif, na kutunga. Wa hadhihi min furudhi alkifayat, mambo haya ni katika furudhi kifaya, ni katika fardhi kifaya. Wakiyafanya baadhi, wengine hawana madhambi wasipofanya. Qala wa hadhihi min furudhi alkifayat, haya ni katika fardhi kifaya, hayo ya kuandika bahthi na kutunga vitabu. Wayatruku wajibatihi nahwa zawjatihi, anawacha wajibu wake, mambo yake ya wajibu upande wa mke wake. Huyu anayeandika bahthi na kutoa mihadhara mbalimbali, akirudi nyumbani anashughulika na internet sasa.
Mkewe yupo pale anashughulika na internet na mambo mengine na kuandika bahthi na kutunga vitabu, anawacha mambo yake ya wajibu ya lazima upande wa mke wake. Wayantabiqu alayhi almathalu ash-sha'biyyu, huyu humkusanya methali, humkusanya mtu huyu dai ya huyu methali ya watu, methali ya watu ya wananchi inayosema kasham'ati tahriqu nafsaha wa tuniru lighairiha at-tariq. Kasham'a tuhriqu nafsaha, kama mshumaa unaojiteketeza wenyewe, watuniru lighairiha at-tariqa, na unatoa mwangaza wa njia kwa watu wengine. Kasham'a tahriqu nafsaha wa tuniru lighairiha at-tariqa, ni kama mshumaa unaoteketeza nafsi yake na huangazia na kutoa mwangaza njia kwa watu wengine. Kwa hiyo huyu ilikuwa atekeleze haki za mke wake kwanza, ambazo ndio za lazima, ndio za lazima kuliko hata kufanya bahthi, kuliko hata kutunga vitabu. Hayo ni mambo ya fardhi kifaya, anatakiwa atekeleze haki za mke wake kwanza. Naam, jambo la da'wa ni jambo la ibada. Mtu unakwenda kufanya da'wa, unakwenda kuelimisha watu, unakwenda kutoa mihadharat na durus, ni jambo la ibada na mdai anapata thawabu. Lakini akirudi nyumbani ajaribu kutekeleza haki za mke wake, sio akirudi nyumbani tena anafungua ma internet na kufanya bahthi, mkewe yupo pale wiki nzima hamwangalii mke wake wala hatekelezi haki za mke wake. Hivyo sivyo, ni makosa. وقد آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين سلمان وأبي الدرداء. Mtume صلى الله عليه وسلم alifanya undugu baina ya Salman al-Farisi na Abi Darda, alifanya undugu baina yao. Fazara Salmanu Aba Darda, Salman al-Farisi akamzuru Abu Darda, akamtembelea Abu Darda nyumbani kwake, kama ilivyokuwa Mtume sallam baada ya Muhajirin kuhamia kule Madina, alifanya undugu baina ya Muhajirin na Ansar, masahaba pale Madina. Kwa kila mmoja alimfanya mwingine ndugu yake. Sasa Salman al-Farisi alifanywa udugu na huyu Abu Darda. Salman al-Farisi akenda kumtembelea Abu Darda nyumbani kwake. Faraa Umma Dardai mutabadhila, akamwona Ummu Darda mkewe Abu Darda, akamwona ni mutabadhila, mwenye kuvaa nguo chafu chafu, nguo ovyo ovyo. Faraa Umma Dardai mutabadhila, akamwona Ummu Darda hayuko vizuri, yani hakujipamba, amevaa nguo ambazo sio nzuri. Faqala laha Salman, akamuuliza Ummu Darda, ma sha'nuki, una hali gani, mbona uko hivyo? Qalat Ummu Darda, akajibu, akhuka Abu Darda laysa lahu hajatun fi dunya, ndugu yako huyo Abu Darda hana haja na dunia. Akhuka Abu Darda laysa lahu hajatun fi dunya, ndugu yako huyo Abu Darda hana haja na dunia. Mutabadhila maanahu ay labisa malabisa mutawadhi'a, ni mwenye kuvaa mavazi yale mutawadhi'a ya unyenyekevu, sio mavazi ya kuvutia. Ma fiha jadhibia lizaujiha, mavazi hayo hayana mvuto, hayana mvutio kwa mume wake. Ndio alimkuta ni mutabadhila. Fajaa Abu Darda, akaja Abu Darda, fasanaa lahu taaman, akamtengenezea mgeni wake Salman al-Farisi chakula. Faqala Abu Darda akamwambia Salman al-Farisi, kul, kula, fa inni saim, kwani mimi ni saim, nina saumu. Abu Darda anamwambia Salman al-Farisi radhiyallahu anhuma, masahaba hawa watukufu. Abu Darda anamwambia Salman al-Farisi, kul, kula chakula cha mchana hiki, fa inni saim, kwani mimi ni saim, nimefunga. Qala Salman al-Farisi akamwambia Abu Darda, ma ana biakilin hatta taakul, mimi sili mpaka wewe ule. Ma ana biakilin hatta taakul, mimi siwezi nikawa siwezi kula Siwi ni mwenye kula mpaka na wewe ule. Faakala, akala Abu Darda, akafungua saumu yake ile ya sunna. Faakala, akala. Falamma kana al-lailu, ulipofika usiku, dhahaba Abu Darda yaqum, Abu Darda akainuka ili afanye ibada za usiku. Dhahaba Abu Darda yaqumu, Abu Darda akawa anataka kuinuka ili afanye na asali sala za usiku. Faqala Salman al-Farisi akamwambia, nam, lala. Fanama, akalala Abu Darda. Thumma dhahaba yaqumu, kisha akataka tena kusimama na kufanya ibada za usiku. Faqala nam, Salman al-Farisi akamwambia lala, usifanye ibada za usiku. Falamma kana akhiru al-layl, ulipofika mwisho wa usiku, qala Salmanu qum al-an. Salman al-Farisi akamwambia Abu Darda, sasa hivi simama tufanye sala hizo na ibada hizo za usiku. Qala fasallaya, asema fasallaya, wakasali wote wawili qiyamul layl. Faqala lahu Salmanu, Salman akamwambia tena Abu Darda baada ya kumaliza ibada hizo za usiku, akamwambia inna lirabbika alayka haqqa, Mola wako ana haki juu yako, walinafsika alayka haqqa, na nafsi yako ina haki pia juu yako, wali ahlika alayka haqqa, lakini pia ahli yako, mke wako ana haki juu yako, mke wako ana haki juu yako. Ina maana utekeleze haki ya mke wako usiku huu, utekeleze haki ya mke wako. Sasa mchana umefunga, unafunga, usiku unakuwa na ibada za usiku, haki ya mke wako hutaitekeleza. Wali ahlika alaika haqa, na mke wako ana haki juu yako. Fa'ati kulla dhi haqqin haqqa, mpe kila mwenye haki haki yake. Fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu, mpe kila mwenye haki haki yake. Ina maana Allah mpe haki yake, ufanye ibada usiku, nafsi yako ina haki, upumzike mara nyingine. Wali ahlika alaika haqqan, na mke wako naye ana haki juu yako, mtekelezee haki yake. Fa'ati kulla dhi haqqin haqqah, mpe kila mwenye haki haki yake. Fa'ata an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fadhakara dhalika lahu. Abu Darda akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asubuhi yake Abu Darda akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelezea hivyo, kama kumshtaki huyu Salman al-Farisi alivyofanya. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sadaqa Salmanu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amesema kweli Salman. Salman al-Farisi amesema kweli maneno aliyokuambia, inna lirabbika alayka haqqa wa linafsika alayka haqqa wa liahlika alayka haqqa fa'ati kulla dhi haqqin haqqa. Ni maneno ya kweli aliyokuambia Abu Darda kwamba Mola wako ana haki juu yako, nafsi yako ina haki juu yako, unatakiwa upumzike. Wali ahlika alayka haqa, mke wako ana haki juu yako, mpe kila mwenye haki haki yako, haki yake. Hayo ni maneno ya kweli. Wajaat imra'atun ila Umar, alikuja mwanamke mmoja kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, faqalat, akasema zawji yaqumu al-layl wa yasumu an-nahar, mume wangu anafanya ibada za usiku na anafunga mchana. Alikuja mwanamke mmoja kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, faqalat, akasema zawji yaqumu al-layla wa yasumu an-nahar, mume wangu anafanya ibada za usiku na anafunga mchana. Qala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akamwambia mwanamke huyu, atamurini an amna'ahu qiyama al-layl, je, unaniamrisha mimi nimzuie kufanya ibada za usiku? Wa siyama an-nahar, na nimzuie kufunga mchana? Afataamurini an amna'ahu qiyama al-layl wa siyama an-nahar, hivi je unaniamrisha nimzuie kufanya ibada za usiku na kufunga mchana? Fantalaqat, Yule mwanamke akaenda zake akaondoka. Thumma awadathu ba'da dhalik, kisha akamrejelea tena Umar baada ya hapo. Faqalat lahu mithla dhalik, yule mwanamke akamwambia Umar mfano wa yale maneno aliyomwambia mara ya kwanza kwamba zauji yaqumu al-layl wa yasumu an-nahar. Akamwambia tena waradda alaiha mithla qawlihi al-awwal. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, khalifa wa pili wa Mtume sallam, akamrudishia mfano wa maneno yake yale ya kwanza, akamwambia afata amurini an amna'ahu qiyama al-layl wa siyama an-nahar, hivi je unaniamrisha nimzuie kufanya ibada za usiku na kufunga mchana? Faqala lahu Ka'b ibn Thawr, Ka'b ibn Thawr radhiyallahu anhu akamwambia Umar ibn Khattab, ya amira al-mu'minin, ewe amiri wa Waislamu, inna laha haqqa, hakika mwanamke huyu ana haki. Qala Umar akamuuliza, wama haquha, na ni ipi haki yake? Qala ahalla Allahu lahu arba'a faj'al laha wahidatan min al-arba'. Allah amemhalalishia mara nne, mjalie moja tu mara moja katika hizo nne. Laha fi kulli arba'i layalin layla, huyu ana haki katika kila nyusiku nne usiku mmoja. Laha fi kulli arba'i layalin layla, ana haki huyu katika kila nyusiku nne ana haki usiku mmoja. Wa fi arba'ati ayamin yawma, na pia ana haki katika michana minne ana haki mchana mmoja. Hamjafahamu? Anasema ahalla Allahu lahu arba'an faj'al laha wahidatan min al-arba'. Allah amemhalalishia huyu mume, ahalla Allahu lahu arba'an, Allah amemhalalishia huyu mume arba'an wa nne, faj'al laha wahidatan min al-arba, mjalie huyu mke moja katika hizo nne. Ahalla Allahu lahu arba'an, Allah amemhalalishia huyu mwanamume arba'an, siku nne, faj'al laha wahidatan min al-arba, mjalie huyu mke moja katika hizo nne. Laha fi kulli arba'i layalin layla. Anabainisha sasa, anabainisha huyu Kaab, anamwambia mwanamke huyu ana haki katika kila nyusiku nne, ana haki usiku mmoja. Wa fi arba'ati ayamin yauma, na katika michana minne ana haki mchana mmoja. Qala fadaa Umaru zawjaha, anasema huyu Kaab, Umar akamuita yule mume wake huyu mwanamke, wa amarahu an yabita ma'aha min kulli arba'i layalin layla, akamwamrisha alale naye kwa kila nyusiku nne usiku mmoja. Wa yuftira min kulli arba'ati ayamin yawma, na afungue kwa kila michana minne afungue mchana mmoja. Ina maana kwa siku nne anatakiwa ampe angalau siku moja, usiku mmoja alale naye amkamilishie haki yake. Na katika mchana nayo siku nne, akifunga siku nne, basi siku moja asifunge katika hizo nne, ampe haki yake huyu mke wake. Afunge siku tatu, siku moja ni ya huyu mke wake, atekeleze haki yake. Nadhani mafuhumu. Kwa hiyo daia anatakiwa kufanya da'wa, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote katika duat ila Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tunatakiwa tutekeleze haki za mke, isiwe ni da'wa da'wa, ukirudi nyumbani umechoka, unaingia kwenye ma internet na bahthi, mke yuko pale siku mbili, siku tatu, siku nne. Hivyo sivyo. Ayuha ad-du'atu ila Allah. Ar-rajulu sabi, mtu wa saba, mwanamume wa saba, sayyiul akhlaqi, ni mwenye tabia mbaya. Mwanamume wa saba katika sampuli hizi za wanaume, sayyiul akhlaqi, Ni mwanaume mwenye tabia mbaya. Rajulun sharisul akhlaq, mwanamume mwenye tabia mbaya. Ghadhibul wajhi ma'a zawjatihi, uso mwenye kukunja uso wake pamoja na mke wake. Akiwa na mke wake anakuwa ni ghadhib, mwenye kukasirika. Wa ma'al akharina adabun wa samaha, na pamoja na watu wengine ni mwenye adabu na ni mwenye wepesi, ni sahali. Wambisatun fil wajhi, na kukunjuka uso wake. Ma'al bashasha, pamoja na bashasha na tabasamu. Akiwa na watu wengine anakuwa hana ghadhabu, anakuwa ni mwenye tabasamu, ni mwenye kukunjua uso wake, anafurahika, anaonesha bashasha za uso. Lakini akiingia kwa mke wake anakunja uso wake na ghadhabu pamoja na mke wake hivyo. Wa hadhihi sifa, yaqulu Abu Furihan, wa hadhihi sifa raaituha fi ba'dhi al-awami walmuthaqafin walmutanassikin almustaqimina ala haddin sawa. Anasema sifa hii nimeiona kwa baadhi ya watu wa kawaida, walmuthaqafin, na watu ambao ni wataalamu, watu ambao wana utaalamu fulani, walmutanassikina almustaqimin, na wale wenye kufanya ibada, wenye kuwa na iltizam na ibada, ala haddin sawa, kwa sawa sawa. Sifa hiyo nimewaona watu hao sawa sawa, yani wakiwa na wake zao wanakuwa wanakasirika na ghadhab na kukunja nyuso zao, lakini wakiwa na watu wengine wanakuwa nyuso zao ni za furaha na bashasha na tabasamu mara kwa mara. Falwajibu an takuna damathatu akhlaqihim ma'a zawjatihim a'la wa afdala min an takuna ma'a al-akharin. Wajib ni kuwa tabia zao nzuri pamoja na wake zao ziwe ziko juu zaidi na bora zaidi kuliko kuwa pamoja na watu wengine. Zile tabia zao nzuri wazifanye pamoja na wake zao ziwe ni bora zaidi kuliko kuwafanyia watu wengine wasiwafanyie wake zao. Walana fi rasulillahi uswatun hasana, na sisi tuna kiigizo kizuri kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walana fi rasulillahi uswatun hasana, na sisi tuna kiigizo kizuri kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa alladhi yaqulu mukhatiban Uthman ibn Mad'un, na yeye mtume ndiye aliyemwambia Uthman ibn Mad'un, ama laka fiya uswa, kwani hivi huna wewe kwangu kiigizo? Fawallahi, naapa kwa Allah, inni akhshakum lillah, mimi namuogopa zaidi Allah kuliko nyinyi. Wa ahfadhukum lihududihi, na mimi nahifadhi zaidi mipaka ya Allah. Ama laka fiya uswa, hivi huna wewe kwangu kiigizo kizuri? Fawallahi, naapa kwa Allah, inni akhshakum lillah, mimi namuogopa zaidi Allah kuliko nyinyi. Wa ahfadhukum lihududihi, na mimi nahifadhi zaidi na kuchunga zaidi mipaka ya Allah. Waqad qala an nafsihi sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alielezea nafsi yake na kusema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa mke wake na mimi ni mbora wenu kwa mke wangu. Khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa mke wake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa wake zangu. Mtu anatakiwa awe na tabia nzuri zaidi akiwa na mke wake, isiwe akiwa na watu wengine ndio tabia zake ni nzuri, akiwa na mke wake tabia zake ni mbaya. Kwa watu wengine anakuwa na furaha na uso mkunjufu na wabashasha na tabasamu, akija kwa mke wake anakasirika usiku mzima na mchana mzima, akiona mke wake anakuwa kama simba. Hivyo sivyo. Qala wa munasabatu hadha alqawl, munasaba maneno haya, anna ar-rijala ista'dhanu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam fi dharbi an-nisa. Kuna watu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walimuomba idhni, walitaka ruhusa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Kuwachapa wake zao. Istadhanu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fi dharbi nisa, walimuomba ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwachapa wake zao, taban kwa sababu kwa makosa wanaowafanyia. Faadhina lahum, Mtume akawaruhusu wawachape wake zao wakiwakosea. Fadharabuhunna, wakawapiga wake zao. Hao masahaba wakawa wanawachapa wake zao. Fabata, Mtume sallam akalala siku moja, fasamia sautan aliyan, akasikia sauti za juu za wanawake, akasikia sauti za juu wakipiga makelele. Faqala, Mtume akauliza, ma hadha, nini hii? Qalu, wakamwambia, adhinta lirrijali fi dharbi nisa, umewaruhusu wanaume kuwachapa wanawake. Fadharabuhunna, wakawapiga. Ndio makelele hayo ya wanawake unaoyasikia wanachapwa huko majumbani. Fanahahu, Mtume sallam akawakataza masahaba hao kuwachapa wanawake. Waqala fadhakarahu, akataja hadithi hiyo. Kwa hiyo mwanamume anatakiwa awe na tabia nzuri zaidi kwa mke wake hata kuliko watu wengine. Anatakiwa awe na tabia nzuri zaidi, bashasha iwe zaidi kwa mke wake, tabasamu iwe zaidi kwa mke wake kuliko watu wengine. Lakini mtu kama akifanya kinyume inakuwa sivyo, ni makosa. Kwa wengine anakuwa na bashasha, kwa wengine anakuwa uso wake ni mkunjufu, lakini kwa mke wake anakunja uso wake na kukasirika, hivyo sivyo. Wa min damathati khuluqihi wa tawaddudihi liazwajihi sallallahu alayhi wasallam, na katika uzuri wa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwapenda kwake wake zake, annahu alayhi salatu wassalam jamilul ishra, ni kwamba yeye Mtume alayhi salatu wassalam ni mzuri wa matengamano, muamala wake ni mzuri na wake zake. Daimul bishri, ni mwenye furaha ya daima. Akiwa na wake zake anakuwa ni daimul bishri, mwenye furaha ya daima. Yudhahiku nisaahu, anawachekesha wake zake. Hatta innahu kana yusabiqu Aishata umma almu'minina radhiyallahu anha, mpaka alikuwa Mtume sallam akishindana na mama Aisha ummul mu'minin radhiyallahu anha, yatawaddadu ilaiha bidhalik, anazidisha mapenzi kwa jambo hilo la mashindano. Akhraja Abu Dauda an Aisha radhiyallahu anha annaha kanat ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi safar. Mama Aisha radhiyallahu anha alikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam safarini. Qalat, anasema mama Aisha, fasabaqtuhu, nikashindana na Mtume, fasabaqtuhu ala rijlayya, nikamshinda kwa miguu yangu, mashindano ya kutembea haraka haraka. Anasema fasabaqtuhu, nikashindana na Mtume, fasabaqtuhu ala rijlayya, nikamshinda kwa miguu yangu. Falamma hamaltu lahma, nilipowanda. Falamma hamaltu lahma, nilipobeba nyama, yani nilipokuwa mzito nikawanda. Sabaqtuhu fasabaqani, nilishindana naye Mtume, fasabaqani, akanishinda. Faqala, Mtume akasema, hadhihi bitilka sabqa, hadhihi, ushindi huu ni kwa ushindi ule ulionishinda. Hadhihi bitilka sabqa, ushindi huu wangu ni kwa ushindi ule ulionishinda siku zile. Wasahahu al-Albani, alhadith sahahu al-Albani fi sahihi Abi Daud, kuonesha Mtume sallam alikuwa akifanya hivyo kwa wake zake kwa ajili ya kuzidisha mapenzi baina yao. Hivi ndivyo anavyotakiwa kila mmoja wetu. Arrajulu thamin, mtu wa nane, almutahayil, ni mtu mwenye kufanya hila. Almutahayil ni mtu mwanamume mwenye kufanya hila. Ni yupi huyu? Dhaka alladhi yunazzilu an-nususa fi ghairi mawadhiha, huyu ni mwanamume ambaye anaweka nusus za Qur'ani na hadithi katika isiyokuwa mahali pake. Yunazzilu an-nususa fi ghairi mawadhiha, anaziweka nusus za sheria Qur'ani na Sunna katika isiyokuwa mahali pake.
Au yastaghillu nusus allati tansuruhu, au anachukua fursa ya zile nususi ambazo zinamnusuru, zinampa ushindi yeye. Wayatathabatu biha min ghairi an yurai masalih alghair. Yatathabatu biha, yani anashikamana na nususi hizo na kuzifuata, min ghairi an yurai masalih alghair, bila kuangalia maslahi ya mtu mwingine. Yakulu Abu Furaihan, adribu amthilatan kay yattadhiha almaqsud, na kupigia mifano, napiga mifano ili makusudio yabainike. Adribu amthilatan kay yattadhiha almaqsud, napiga mifano ili makusudio yawe wazi, kama wanavyosema bilmithali yattadhihu almaqal. Yastaghillu ba'dhu alazwaji qawlahu sallallahu alayhi wasallam idha daa ar-rajulu zawjatahu lihajatihi faltatihi wa in kanat ala at-tanur. Asema wanachukua fursa, baadhi ya waume wanachukua fursa ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliposema mwanamume anapomuita mke wake lihajatihi, kwa ajili ya haja yake huyu mume, faltatihi, yule mke na amfuate mume wake, wa in kanat ala tanur, hata kama mke huyo yuko katika tanuri anaoka mikate, hata kama yuko jikoni, yuko katika tanuri anaoka mikate, mume anamuhitaji, aende mke huyo kwa mume huyo. Pia wa qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi, mwanamume akimuita mke wake kwenye godoro lake, faabat, akakataa mke huyo, fabata ghadban, fabata ghadban, mume yule akalala hali ya kukasirika, la'anatha almalaikatu hatta tusbiha, malaika wanamlani mke huyo mpaka ifike asubuhi. La'anatha almalaikatu hatta tusbiha, malaika wanamlani mke yule aliyemkatalia mume wake, hata tusbiha, mpaka afike asubuhi. Analaaniwa usiku mzima na malaika mwanamke yule aliyeitwa na mume wake akakataa. Qala wala shakka anna hadhihi alahaditha ahadithu sahiha, hakuna shaka kwamba hadithi hizi ni hadithi sahihi. Watadhkiruhu lizawjatihi biha shay'un tayyibun wa matlub, na huyu mume kumkumbusha mke wake hadithi hizo ni jambo zuri na ni jambo linatakiwa mara kwa mara amkumbushe. Wa ala zawji muraatu haqqi zawjiha fi dhalik, na ni juu ya yule mke achunge na atekeleze haki za mume wake katika hilo. Akitakiwa akubali, bal yajibu alaiha shar'an, bal ni lazima kwa mke huyo kisheria, ni lazima, ni maasiya na ni dhambi kukataa. Walakin muraatu almaslaha min jihati zawji fi mutalabatihi zawjatahu fi dhalik amrun matlub, lakini kuangalia maslahi kwa upande wa huyu mume wakati anamtaka mke wake katika hilo ni jambo pia linatakiwa huyu mume aangalie maslaha, aangalie pale kuna maslahi katika jambo lile pale wakati ule anamtaka mke wake. Fazawjatu kama aslafna bashar, mke kama tulivyotangulia kuelezea ni bashar, ni binadamu, ni mtu. Fa ahyanan takunu fi nafsiyatin la tusaiduha fi talbiyati raghabatihi fi ayi waqtin, mara nyingine yule mke anakuwa katika hali ambayo haimsaidii kukubali matakwa ya yule mume wakati wowote. Mara nyingine yule mke anakuwa katika hali ambapo hana hamu na kujibu au na kukubali yale anayoyataka yule mume katika hali ile aliyo na katika wakati ule, au fil waqti alladhi talabaha fihi, au katika ule wakati ambao alimtaka. Pengine wakati ule kwake yule mke sio munasib, wakati ule sio munasib kwake. Famumkin an takuna almar'atu imma an takuna fi waqti hamlin, inawezekana kuwa mwanamke ima yuko katika wakati wa mimba. Fafatratul hamli azawjatu tamurru bidhurufin wa ahwalin la yuhissu Au la yahusu biha zawju. Anasema fafatratu alhamli wazawjatu tamurru bidhurufin wa ahwalin la yuhissu biha zawju. Anasema katika wakati wa mimba, kipindi kile cha mimba, mwanamke ana mimba, kipindi kile kinampitia mwanamke katika hali ambazo mume hawezi kumuhisi yule mume, yule mke. Mke hawezi kumuhisi na kumtamani katika hali ile. Faqad yahmiluha alwahmu ala kurhi zawjiha, hali hiyo huenda ikampelekea kumchukia mume wake. Hali hiyo ya mimba, hali hiyo ya mimba huenda ikampelekea mke kumchukia mume wake, waliktirabi minha, na hata kuwa karibu naye. Bal wayasilu al-amru ila karahati raihatihi min ala bu'din, lakini pia hufikia hali yenyewe kuchukia harufu ya yule mume hata kwa umbali. Akisikia harufu ya mume tu anaingia, pia anakirihika na kuchukia mke yule. Fa fi hadhihi alhal yajibu ala zawji muraatu hadha, katika hali hii ni lazima yule mume aangalie hali hiyo, aangalie jambo hilo na dhurufi hizo alizonazo huyu mke wake, wasabiri na kusubiri, walihtisab na kutarajia thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mume anatakiwa asimchukulie yule mke kila akikataa kwamba hana sababu, sijui nini, hanitaki kidho, ananiasi. La, aangalie dhurufu za yule mke. Yuko katika hali ambayo mke hana hamu na hana raghba ya kile kitendo anachokifanya ambacho ni mazoea kwake. Lakini pia wayumkinu an takuna zawjatu sami'at bimushkilatin inda ahliha, inawezekana kwa yule mke alisikia matatizo, alisikia tatizo kwa jamaa zake, kwa wazazi wake. Faataha khabarun mufzi'un min jihati ahliha, ikamjia habari ya kutisha kwa upande wa ahli zake, wazazi wake. Fahiya qaliqatun min dhalik, kwa hiyo mke yule anakuwa na kero, anakereka na habari hizo zilizomjia, hana raha, hana furaha. Wala turidu an tashghalaka ya Abdallah ayuha zawju alkarim fi hadhihi almashakil, hataki mke huyo kukushughulisha wewe, ewe mume, ewe mja wa Allah, ewe mume mtukufu, hataki wewe kukushughulisha katika matatizo hayo yaliyompata. Kwa ndio maana ile raghba hana ya jambo hilo. Wanaakasa dhalika ala nafsiyatiha wa tasarrufiha, limebadilika na kuwa kinyume hilo katika nafsi yake na mambo yake yanayoyafanya. Kwa hiyo pia ni sababu, pengine kuna mushkila kwao, pengine labda mama yake mgonjwa au baba yake mgonjwa, kwa hiyo anakuwa lile jambo linamkera, hana raghba. Wa mumkin an takuna mutaaba min amali albayt, pia inawezekana huyo mke kuwa amechoka na kazi za nyumbani au maridha au ni mgonjwa. Wa fi nafsi alwaqti la tuhibbu an tush'iraka bima fiha raghbatan minha fi almuhafadhati ala shu'urik wa mahabbatan fik. Inawezekana kuwa ni mutaaba, ni mwenye kuchoka yule mke kwa kazi za nyumbani, au ni mgonjwa, na wakati huo huo hapendelei wewe an tush'iraka bima fiha raghbatan minha fi almuhafadhati ala shu'urik, hapendelei kukufahamisha wewe lile jambo ambalo yeye ana raghba nalo, ambalo ni la kuhifadhi zile hisia zako, wa mahabbatan fika, na kwa ajili ya kukupenda wewe. Au takuna munshaghilatan biatfaliha, na ima pengine yule mke ni kuwa ni mwenye kushughulika na watoto wake, imma limaradhi ahadihim, ima kwa maradhi ya mmoja wao hao watoto, au ile inayati bihim, au kwa ajili ya kuwashughulikia. Famadha tuqaddimu, atangulize nini? Raghbatuka au raghbataka am riayata atfaliha sighar alladhina hum amanatun indaha wa indaka aidan. Famadha tuqaddimu, atangulize nini? Raghbataka, hayo unayoyataka wewe mume, au atangulize riayata atfaliha, Kuwaangalia watoto wake asighari, wadogo, alladhina hum amanatun indaha wa indaka aidan, watoto ambao ni amana kwake na kwako vile vile. Kwa mwanamume lazima uangalie dhurufu hizo, pengine yule mke ashughulikia mambo ya watoto, kwa hiyo hana haja wakati huo. Kwa lazima mwanamume ampe nafasi hiyo, na lazima mwanamume aangalie dhurufu hizo alizonazo huyo mke. La shaka annaha satakunu fi haraj, hapana shaka kwamba atakuwa katika dhiki, wa halatin nafsiyatin sayyi'a, na hali ile mbaya ya nafsi yake. Fatatika raghima, atakuja kwako hali ya kuwa ni mwenye kuchukia, wa min ghairi istimta'in, na bila matamanio yoyote, wala raha wala raha yoyote. Wa kaannaha dumya baina yadayka illam tura'i mawqifaha wa tasbir. Asema mwanamke akija katika hali hizo, ukimlazimisha au akija katika hali hizo za kukuogopa, anakuwa hana furaha, hana raha. Qala wa kaannaha dumya baina yadayk, kama kwamba ni sura tu, ni picha tu linakuja mbele yako. Illam turai mawqifaha wa tasbir, usipoangalia yale maukifu yake na msimamo wake na ukafanya subra wewe mume. Kwa hiyo anakuja kama dumya, kama toys tu pale, jipicha picha tu linakuja pale mbele yako. Idhan walnakun munsifin, tuwe ni wenye kufanya uadilifu fi haqi nisaina, katika haki za wake zetu, katika haki za wake zetu sisi waume tuwe ni waadilifu, wa mu'tarifina, na tuwe ni wenye kukubali na kukiri, bi anna nisaa ghaliban wal aghlaba illam aqul kulluhunna illa shadhata minhunna. Lazima tukiri kwamba wanawake mara nyingi, wal aghlab, nisiposema wote isipokuwa shadha minhunna, wale ambao wanatoka katika kiasi, wale katika wao, yataqarrabna ila azwajihinna fi mas'alati alfirash, wanawake wote au wengi wanajikurubisha kwa waume zao katika masala yale ya godoro ya kile kitendo cha ndoa. Wengi wanakubali, lazima hiyo tukubali, lazima tuwe na uadilifu, isipokuwa ashadhat. Wahunna fi sababi dhalika at-taqarrub ala thalathi tawaif, wallahu a'lam. Na wanawake hao katika sababu hii ya kujikurubisha kwa waume zao katika masala yale ya kitendo cha ndoa wako katika vikundi vitatu, wallahu a'lam. Kesho tutakuja kuelezea vikundi hivi vitatu vya hao wanawake wanajikurubisha kwa waume zao katika masala yale ya firash, wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wajazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.